Maneno ya pwani waulize wa pwani. Na leo niko Serena Beach, nimejiunga na wanachama wa Mombasa Boat Owners Association kujua nao wanaendeshaje maneno yao ya chama. Habari zenyu? Nashukuru sana kunipa nafasi nizungumze nanyi, nisikie maneno yenu ya chama na biashara mwafanyaje. So mwenyekiti, kwa kifupi tueleze jina yako na kikundi chako wa introduce kwangu.
Kwa majina ni Mwaduri Kisao Kalume. Hapa tulianza, jina la kwanza ni kama vile unavyoona katika uniform zetu zimeandikwa Boat Operators Association. Hiki ndio kikundi ambacho kiko na zaidi ya miaka 30 hapa, na kazi ya hiki kikundi ilikuwa ni kuuza sera za maboti. Wewe kama mgeni ukifika hapa tutakusalimia, nijitambulishe kwako, alafu nikueleze ile kazi yangu, ambayo kazi yangu ya kwanza ni kukuchukua wewe, kupokea katika boti. Boti tunaenda mpaka mahali ambapo utaenda kuona samaki wengi sana tofauti tofauti, majina mengi tofauti tofauti utaona pale. Na iwapo unajua kuogelea, tutaogelea na wewe ili nikuonyeshe haya matumbawe na viumbe vingine vingi tofauti. Matumbawe ni jina la Kiswahili, lakini wengi wanajua kuwa ni coral. Aha, unaona.
Naona kando yako kunaye ambaye ameshika cheti, na kama unaweza kutueleza ni nini hasa umeshika.
Hii sisi katika hii kazi tulioanza tulifanya baada ya miaka 30, lakini hapa katikati juzi juzi tukaja tukaamua tujiunge pamoja na wenzetu tuanze chama chetu sasa sisi wenyewe cha kujisaidia. Hii kikundi chetu kiko na watu 30 na mimi naitwa Bosco, tuko watu 30 katika hii kundi. Sasa hii chama chetu huwa tunachangia. Ukifanya kazi, kila atakayefanya kazi anatoa 200 200, 400 400, tunatoa hiyo pesa tunachanga yetu ya kutusaidia. Maana kuna mwenzetu anaweza kuwa mgonjwa na utakuwa hatuna pesa ya kuchangia. Sasa tunajiwekea, ndio maana tukafungua certificate yetu, sasa tunajiwekea akiba yetu. Mwenzetu akiwa mgonjwa ama akiwa na problem tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Aya, na mmekuwa pamoja kwa muda mrefu, na ni vitu vipi mmefanya kwa chama pamoja ambavyo vimewafaidi nyinyi kama wanachama? Kwa mfano labda kununuliana maboti, kuzipeleka repair, ni vitu zipi mmefanya kwa chama yenyu kujiinua?
Hasa chama kama ina pesa huwa inakusaidia wewe ujenge vizuri tena ile boti na uregeshe kwa maji. Hiyo ni moja wapo ambalo huwaga sisi tunasaidiana namna hiyo. Unaona?
Na tunao watalii wa nje na tunao watalii local tourists and international tourists.
Kabisa.
Kwa maoni yenyu, akina nani ndio wanapeana good tip? Ni nani wanalipa vizuri wakija hapa for boat ride?
Kwa ufupi tunasema wazungu kwa sababu wazungu ni kama mila yao. Wajua sisi watu weusi sasa imekuwa ni kama ni vitu tunasoma. Unaona? Kutoka sana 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 hizi mambo unazipata kwa watu ambao wamekaa kidogo na watalii. Unaona? Ndiye anajua kwamba hata kile chapati na maharage lakini kunaweza bakia shilingi 10 akamwambia wewe achukua hiyo. Lakini sasa sisi wengi wetu waga hatuna hizo fikra. Naweza kuwa na pesa nyingi zenyewe lakini sina hiyo elimu ya kwamba hata nikifanyia service nzuri hata nitatoa tipu. Kwa hivyo nitashukuru tu kwamba sawa wewe unaenda, unaona? Lakini kama ni mambo matipu mara nyingi sana ni international tourism kabisa.
Ni watu wa nje. So it's not in our culture. Local tourists tukija tuwe na ile kupeana, tupeane tip jamani, hapa tuache tip, maneno imekuwa ngumu baada ya corona.
Kabisa. Jamani. Asitusahau. Ni kweli.
Nashukuru sana kwa muda wenyu, kwa kuniruhusu niongee nanyi, tuongee maneno ya chama. Nimeshukuru. Hapa tulipo ni Serena Beach. Ninaozungumza nao ni Mombasa Boat Owners Association. So if you're in this area, please come enjoy the beautiful beach. It is very clean, nice serenity, nice people, nice client service. Come and above it all, tukuje tuwapatie tip, tusaidiane, tupeleke Kenya pamoja.
These Chama members have an impressive farming technique. Let's hear more of their other activities.
Mumeona tumezunguka, tuko hapa Mombasani, siye jua ya tukanga kanga hapa pole pole mpaka rangi yangu kabisa nimeanza kunuka matumbo, ni kuungua na jua, lakini hamna bugdha. Haya, niko hapa na hii group, a very wonderful group from Mombasa, wameshikana. Tumeona anafanya seed, wako na seedlings, wako na mashamba. Maybe can you tell us something, a little history about this group, this chama?
The group started basically somewhere in February last year. This is going to be the first year of our anniversary, basically. We started with discussion about what can we do to make a difference in Kenya, especially the coast region, where the vegetable growing is very difficult to grow because a lot of heat in the actual area. So looking at the actual situation scenario, we came up with two scenarios which can be commercially viable for somebody to make some money.
Instead of just doing chicha farming and small-scale farming, how can we uplift these small farmers groups into earning real good money?
Okay.
So we decided basically to go for moringa and papaya farming as a commercial item where people can make a good living out of the small-scale farming.
Moringa.
Now, what we're trying to aim for here is anybody who's got a small-scale farming, 1 acre, for example, we would like to target that farmer to earn 2.5 million shillings. And that can be easily be done, 2.5 million shillings per acre, and it's doable.
2.5. It is doable. Okay. How much can this cost? Like
So to buy a begu, the seedlings, anything from 100 shillings to 300 shillings, basically, depending on the size and how old the seedling is.
so.
So the more it stays in the nursery, the more cost is involved in the production side of it. The less it stays in the nursery, the less the cost is.
Okay, tulianza kwanza kikao kama hivi ambacho tumekaa sasa, ndio baadaye tukasikia habari ya moringa. Mimi mwenyewe ni mkulima wa moringa na papai. Mimi mwenyewe naweza sema upande wa papai, mimi mwenyewe ni successful farmer. Hata leo ukija kwangu shambani niko na papai karibu 500 hivi.
Sasa nikijoin hii mwaka, nikijoin saizi mwezi tuseme kesho, niko guaranteed napata 2.5 December.
100% guarantee.
100%.
Yeah.
Tunaamini kwa hiyo kazi tutakofanya na Mwenyezi Mungu, kuko tutapata
Tunamwangalia huyu mkulima mmoja, tumpatie, tumsaidie na eka moja, tuweze kulima hiyo eka moja. Eka moja inaweza ingia miti ya papai either 400 to 800 hapo.
400. Wacha tupige hesabu.
Lakini tuchukue hiyo 400 tufanye hiyo hesabu tuone kama tutafikia wapi.
Wacha tupige hesabu.
Hii variety ambayo tuko nayo inaweza ikakupatia fruits kama 100 na zaidi.
Mti mmoja ni 400. Tuseme mti mmoja itatoa pesa, itatoa ngapi? Papai ngapi?
Fruits kama 100.
kama 100.
Tuseme 100, si ndio?
Lakini inaweza enda to 150.
Haya, inauzwa pesa ngapi moja papai?
Moja kule Nairobi mna ngapi kwa supermarket?
Kwa bei ya chini labda kilo,
Kai, mimi hata nakumbuka.
kwa bei ya chini kwa kilo ni 50.
So kilo
50.
Hiyo ni kilo moja, hiyo ni kilo, ikiwa huwa ni kilo 2.
kilo moja.
Kwa hivyo hiyo ni 100.
So kuna
So tuseme 100. Haya. Hizo ni 10,000
so sasa 100, mti mmoja una ngapi?
Times 100 times 400.
times 400.
Times 400 plants.
We, hii ni mita 4.
Mita 4.
Hii chama yenyu mmesema mtu anaweza ingia.
Sasa tukimwambia mtu mita 4 ataanza kushake. That's why tunaenda kwa hiyo lower side.
Oh.
Hatuendi kwa higher side.
Eje ukiambia mtu afu akose kupata hiyo, itakuwa shida.
Akose atatupeleka mahali kwingine.
Itakuwa shida.
Labda Bwana Njoroge nikuulize swali. Nikikupa hii papai, unaweza kuidentify humo ndani zile seeds ambazo ni male seeds na female seeds?
Ukinipea nikate ni identify male seeds na female seeds. Ah, siwezi.
So nitakufundisha kidogo, lakini usiambie wengine.
Ah, nifundishe. Nione kama ndapata ka kitu out of it.
So hapo tunamweka huyu ni, utapata hizo ni za female.
Female.
So naona hapo ndani zimeshika
Za male zimeshika ama zote zimeshika?
zote, zimeshika shika tu hapa ya. So ukikata hivyo sasa unazitoa, ukishazitoa unaziweka mahali, unaingiza kwa maji. Ukishaziingiza kwa maji zina float, zile ambazo zitakuwa zina float hizo zote unatoa, zile zita sink ziwe huko chini, hizo ziko hai.
So how challenging is it for you to deal with that big number of people? Because you said like 1,000?
1,000. Altogether, we're looking for 1,000 altogether.
1,000 people.
So big up.
It's not easy. It's not easy to lead or
But even if, for example, if we look after the farmers, 3 farmers every day, it's a doable task for the year.
it's a doable task.
It's a doable task.
Okay.
So there's no reason why we can't do it.
Okay. Na mzee, na wewe kidogo unaweza tuambia unaridhika ama unatosheka mkiwa kwenye chama hichi kabisa mzee?
Mimi naridhika kabisa kabisa, mimi kama mzee wao
Wewe ni kama mzee wao. Uko shwari kabisa.
kabisa.
Ah, nashukuru bana. Na Omari
Omari naye pia yuko sawa, ni mmojawapo wa kutengeneza mambo
katika kikundi hichi na unaridhika, uko sawa?
katika kikundi hichi. Naridhika, niko sawa.
Na ndugu yangu hapa
Ndio kabisa, naridhika na hii kazi ya kikundi, iko sawa kabisa.
iko sawa kabisa
Na mwanzo hakuna kazi iliyo bora kama kazi ya ukulima kabisa.
ya ukulima, unaweza kujikimu kimaisha.
Unaweza kujikimu kimaisha. Mwanzo ningependa kuambia wale vijana kule nje, Kama wasiseme hakuna kazi, kazi ipo.
Waseme hakuna kazi.
Kazi ipo.
Wache uzembe.
Waache uzembe, kazi ipo. Na kazi yenyewe ni ya ukulima.
Ukulima.
Ni ya ukulima.
So okay, right now I'm in Nairobi, I live in Nairobi, and I want to maybe join this group.
Yes. Yes.
Is it possible?
It is possible. We can also do video conferencing as well.
When I'm in Nairobi? Okay. The Zoom and what?
So there's all these different technologies come through now.
Yeah.
There's no reason why somebody from Nairobi cannot take part or take the advantage of Surya.
So watu waingie ukulima. So ma'am, acha tuende. I'm leaving. Tutaonana. We do gota.
Haya, sawa. Thank you.
Sema ni kwega.
Nikuegwa.
Ni kwega.
Nikuegwa.
Mono.
Mono.
Naona bia. Sema bia.
Bia.
Bia ni pesa wewe. Sawa, tutaongea, tuende mama tukakule kwanza.
Haya.
So much life at the coastal region. Joro found the tree of life. We've seen the benefits of moringa, and the chapatis were actually very nice. Myself, I have learned that Africans, let's do more local tourism and let's tip our people. Thank you so much for joining me on this episode. Until next week, kwaheri.